Wakizungumza wakati wanamuaga msanii huyo raia wa nchi ya Ireland, Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Hassan Abbas amesema hiyo ni sehemu ya matokeo ya filamu ya Royal Tour na amewataka Watanzania kuendelea kudumisha utalii na kushirikiana na serikali.
Ni kuwaomba wenzetu waratibu wa ziara mbalimbali za kitalii. Leo tumeshirikiana na Mauli Tours na wengineo, ni kwa sababu walitueleza ujio wa tukio hili. Tulisoma kidogo kwenye majarida mawili matatu, lakini maana yake ni kwamba kuna watu wengi mashuhuri kutoka duniani wanakuja Tanzania. Sasa wa kwanza kufahamu ni makampuni ya kitalii yanayowaleta. Ukimficha maana yake umeiharibia nchi yako. Tupo kwenye kipindi kikubwa sana cha kutangaza utalii wetu. Kwa maana yake tushirikiane kwa karibu. Wewe mchezaji maarufu anakuja, utuambie lolote wa Tanzania mpaka mtu kaondoka, ndio unasikia tena akiamua kupost ndio unajua kwamba fulani kumbe alikuwepo Tanzania. Nafikiri sio kitu chenye manufaa mema kwa nchi yetu. Tuwaombe wageni wetu, hata hawa wangeamua kuja kimya kimya, si ndio? Wangeamua kuja kimya, wakapanda mlima kimya, ukashangaa tu kwamba kuna rekodi imevunjwa ya dunia, wote mmetoa macho. Lakini tuwapongeze Mauli Tours kwa sababu wametushirikisha. Kampuni mengine ya utalii, mnapopata wageni ambao wanaweza kutusaidia, na wenzetu wanapenda kukirimiwa, si ndio? Sababu unajua tukishirikishana, mleta ukasema tupo sisi kama serikali, bodi ya utalii na wengine, popote pale ambapo utatuambia kuna nyota huyu amekuja anaweza kututangazia nchi yetu, sisi tutabeba machungwa kidogo, tutabeba mahindi kidogo ya kuchoma, tutamletea kumkirimu, lakini akifurahi maana yake ataposti na nchi yetu itatangazika. Hicho.
Baadhi ya wadau nao wakazungumzia ziara hiyo na namna inavyoweza kulisaidia taifa.
Mimi naitwa Damas Mfugale, mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Utalii Tanzania. Ni tukio la kihistoria hasa kwa nchi yetu, kwa sababu kwanza anakwenda kuvunja rekodi ya Guinness ambayo aliifanya kule Himalaya, milima ya Himalaya. Kule alifika futi 16,000. This time anakwenda kuvunja rekodi kufikia futi 19,000, yani kwenye summit. Sasa mbali na hapo, naona mkiangalia tulipo hapa tu, kuna vijana wengi hapa ambao ndio wanahusika na kusaidia au tunawaita porters, kusaidia watu kupanda huko mlimani. Wanafanya kazi kubwa sana hawa watu, na kwa kweli kila mtu kama Mtanzania ana nafasi kubwa ya kufanya kuendeleza utalii kwa nafasi yake. Tunalinda rasilimali zetu, lakini pia tunatakiwa kutangaza kama ambavyo Mheshimiwa Rais alianza kwa kutumia ile film ya Royal Tours. Kwa hiyo nawapongeza vijana, ni kazi ngumu, lakini naona wako determined. Yeah.
Naitwa Samira Mauli, ni one of the directors of Mauli Tours, na tuna furaha sana kumkaribisha mgeni wetu Siobhan Brady ambaye anatarajia kupanda mlima Kilimanjaro siku hii ya leo kwenda kuvunja record ya World Guinness kwa kupiga kinubi pale kileleni mlima Kilimanjaro. Tunafurahi sana kuwa pamoja na serikali na wametuandalia mazingira mazuri sana hapa Kilimanjaro National Park kwa njia ya Machame. Hivyo tunawashukuru sana. Hivyo tumewaandalia pia timu nzuri sana ya kuwasupport wakiwa wakipanda mlima, timu ambayo ni imara sana na itaweza kabisa kumfikisha mwanadada huyu kileleni na kutimiza ndoto yake hii. Hiyo ni uhakika kabisa.
I feel amazing. I have never had such a friendly welcome in my life. I would recommend the entire world to come and visit Tanzania. It's so stunning. The people are so friendly and amazing, and I'm just delighted to be here.
Lakini pia baadhi ya vijana ambao wamejiajiri katika kupandisha wageni katika mlima Kilimanjaro nao wakazungumzia hali ilivyo na namna ambavyo wamekuwa wakinufaika.
Jina naitwa Wakaru Moses, ni mdau wa utalii kwenye upande wa wapandisha milima, na tunakuwa tunafaidika kwa namna moja ama nyingine hao wageni wetu wanapokuja, kwa sababu kwa Tanzania tunategemea sekta ya utalii kwa kukuza maisha yetu binafsi, hasa kwa sisi watu wadogo na watu wakubwa pia na nchi kwa ujumla. Kwa mfano sisi hapa ambao tuko kwenye njia ya ubebaji wa mizigo ambao maarufu pota, Tunakuwa tunafurahia ugeni unapoingia kwa sababu tunakuwa na majukumu ya kufanya kazi ili tuhakikishe kwamba tunapata chochote kitu kutokana na wageni, na tunaomba kama kuna jinsi ya kuweza kufanya ili wageni waweze kuongezeka kwa wingi, maana wanapokuwepo na sisi tunakuwa ni miongoni mwa watu wanapokuwa kwenye shughuli za kufanya kazi, tunakuwa busy na kazi. Kwa vijana kama mimi hapa ambao tunakosa kazi ya kufanya, lakini tunapokuwa tumesajiliwa kwenye vyama tofauti tofauti, especially Mauli ni chama kikubwa ambacho kina lengo la kukuza vijana na lengo kubwa la kufanya kazi ni kupata maisha kwa namna moja ama nyingine. Tunapoangalia wageni wanapoingia nchini Tanzania kwa wingi, tunakuwa tunakuza brandi ya nchi yenyewe kwa pamoja na sisi soko letu wenyewe.
Kutoka hapa katika lango hili la Machame la kupanda katika mlima Kilimanjaro, jina langu naitwa Asiraji Mvungi wa ITV.